Mr. Mo, tukupe hongera sana. Wanasema huu mwaka ni wa Simba. Mmeshiriki mashindano yote kwa maana ya timu za kiume pamoja na wa kike kwa maana ya Azam Sports Federation Cup na ligi kuu ya soka ya wanawake, mashindano yote kuna Mapinduzi na vikombe vyote mmechukua. Tuanzie hapo kwa kupa hongera. Nini siri ya mafanikio ya vitu hivi? Kwa sababu tunaona wenzenu kama wanajaribu lakini wanajikongoja miaka mitatu mfululizo.
Kwanza nianze kuwapongeza wachezaji. Kwa nini tumefanya kazi kubwa sana kuwajenga kisaikolojia. Ni kwenye mpira there is no magic. Lazima ujitume, uwe na discipline na psychologically lazima ujiamini. Kwa hivyo tangu nimeingia Simba na kuwekeza ndani ya Simba, tulikuwa najaribu kwanza tu deal na wachezaji na maslahi ya wachezaji. Kwa nini ukiona kwenye bara la Afrika mishahara ambayo wachezaji wetu wa Kitanzania walikuwa wanalipwa ukilinganisha na mishahara na nchi zingine mbalimbali, hata huko nyuma miaka mitatu minne iliyopita ukilinganisha na Gor Mahia mfano ya Kenya, wao walikuwa wanalipwa pesa nyingi zaidi kuliko sisi.
Ya Kenya.
Kwa hivyo la kwanza ilikuwa maslahi ya wachezaji, la pili ni kuwajenga kisaikolojia kwamba na sisi tunaweza. La tatu kuwapa miundombinu, yani whether ni maeneo ya kuishi vizuri ili baada ya mpira waweze kupata relaxation ya kutosha. Ya nne tumewekeza kwenye technical bench na unajua sisi kwenye bodi, unajua kutoka nje mara nyingine mambo yanaonekana yako shwari, lakini na sisi tumepita kwenye wakati mgumu na tumechukua hatua kwa hatua, tumechukua decisions ambazo zilikuwa ni ngumu na zilikuwa haziko very popular. Leo Lechantre mfano anashinda ligi, tumefungwa mechi moja, lakini baadaye unaona bodi wamemfukuza. Kwa nini? Vision yetu ilikuwa kwamba tu perform kwenye Confederation Cup. Al Masry wamekuja hapa, tumetoa 2-2, tumeenda away, tumetoa 0-0, tumeona kwamba huyu kama kushinda mataji ya Tanzania tumeshashinda mengi. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunamtafuta kocha ambaye atupeleke mbele zaidi. Kwa hivyo tumeamua kumfukuza. Kulikuwa na kelele. Kwa nini mnamfukuza kocha, mmefungwa mechi moja tu? Lakini la pili pia ukikumbuka kwamba tulifungwa kwenye raundi ya kwanza ya FA. Kwa hivyo tumechukua hiyo hatua. Lakini hatua ya pili, mfano ukiona kwenye kocha ambaye alikuwa Patrick Aussems. Patrick Aussems pia tumeshinda naye taji. Of course ilikuwa lengo letu la kwanza. Lengo letu la kwanza ni kushindana na timu na Yanga na Namungo na Azam na kadhalika. Na mara nyingi labda tunatofautiana na pointi nyingi, lakini mjue kwamba tunapambana na kuna ushindani mkubwa. Na mimi ninaona ligi nyingi hizi za Zambia na za Uganda na ya Kenya, lakini nikwambie kitu kimoja kwamba hapa Tanzania kuna ushindani mkubwa. Yanga, Azam na Namungo wanatupa ushindani mkubwa, kwa hivyo lazima na sisi tupambane. Kwa hivyo Patrick Aussems tumefanya vizuri, tumeshinda. Bahati mbaya tena tumetoka kwenye FA. Tumetoa warning ya kwanza kwamba bana, sisi tukitaka kushiriki kila mashindano tukishiriki, sisi lengo letu ni kushinda. Kwa hivyo hilo hujafanikiwa, lakini bahati nzuri tumeingia kwenye Champions League na tumeona mapungufu yetu. Unajua mimi mpaka leo zile goli 5-5 zinaniuma mpaka leo. Kwa nini unafungwa goli 5 alafu unakuja hapa unamfunga Al Ahly, unamfunga AS Vita? Kwa hivyo wamepata exposure kubwa wachezaji, wamepata exposure kubwa, lakini kitu ambacho kimetufanya sisi tumfukuze Patrick Aussems Ni kutolewa kwenye first round ya Champions League. Kwa nini? Aim yetu ilikuwa ni kila mwaka tushinde ubingwa, tuingie kwenye Champions League, angalau tufike kwenye group stages, alafu kutoka pale anything can happen. Of course, unajua tarehe zilibadilika na tulikuwa hatujapata mechi nyingi za friendly matches na kadhalika na kadhalika, na kwenye pre-seasons pia tume invest, tumewapeleka Uturuki, tumepeleka South Africa na kadhalika na kadhalika, wamecheza friendly matches etc etc. Kwa hivyo hiyo kitu haijatufurahisha sisi kama Simba. Kwa hivyo watu wamepiga kelele. Ilikuwa issue ya Masud Juma. Leo Simba, washabiki wa Simba ukimsema Masud, yani ndio roho yao, lakini kulikuwa na mwingiliano kati yake yeye na kocha, na mwisho wa yote we had to take a decision. Kwa hiyo we took a decision. Lakini ukiona kwenye hindsight kwamba hizi decisions ambazo tumefanya ni decisions zimekuwa decisions nzuri, na leo hii tumefika pahali wapi tumepata mataji yote hayo. Kwa hivyo kwanza ni washukuru wachezaji, na kila mwaka tumekuwa tuna invest pesa nyingi ku recruit wachezaji wapya, na kwenye hiyo ukiona sio kwamba hatujakosea. Kama mwaka jana mfano tumetumia scouting agency kutoka South Africa ambao wametuletea wale wachezaji wa Brazil, kati ya watatu wawili wamefeli. Umeona? Na hiyo kwenye mpira inatokea. Anaweza kuwa mchezaji mzuri kwenye timu moja, ukimpeleka kwenye timu nyingine, lakini mfumo labda haingii kwenye mfumo na hawezi kuperform. Lakini mwaka huu tumefanya utafiti wa kina sana. Kama mchezaji huyu Rally Bwalya. Juzi nilikuwa namsikia Micho. Micho alikuwa anafundisha Zamalek, analipwa mshahara dola 25,000. Amesema kwamba kati ya wachezaji ambao wana kipaji Zambia, wachezaji wawili ukiwataja hauwezi kukosa kumtaja Rally Bwalya, au ukimwongelea Mugalu, na etc etc etc. Sasa Fraga ukimwona sasa hivi ametulia, na tunahitaji pale midfield mtu ambaye anakaba, alafu ni mtu ni aina yake, huka yake ni anaongea sana, yuko beki, yuko mbele, yuko kwa hivyo ana skills nyingi. Tunajua mapungufu yake, lakini tunajua strengths zake. Kwa hivyo ni wapongeze wachezaji kwamba wachezaji psychologically, mentally wamekuwa disciplined. La kwanza kwamba hakuna hii mchezo mchezo ya kusijui kutoroka kambini, sijui kuto kufanya mazoezi au kuto kujituma. Na ndio maana kwenye kila nafasi tume create ushindani. Yaani pale nikwambie kitu kimoja, pale kutakuwa na vurugu. Kwa nini? Pale una Kennedy, una Erasto, huyu mchezaji ambaye Joshua tumemchukua. Joshua jana au juzi nimesikia wamemtangaza kuwa beki bora wa Kenya Premier League, lakini ni MVP. Kama Chama amekuwa MVP Tanzania, yeye amekuwa MVP. Kwa hivyo pale Erasto hawezi kukubali kukaa kwenye benchi. Kwa hivyo pale watashindana. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na wachezaji ambao kwenye kila nafasi tuwe na ushindani mkubwa, na which is very healthy, ni kitu kizuri sana. Kwa hivyo ni washukuru wachezaji. Lakini la pili, unajua kwamba mimi naviona, nikiona miaka 5 iliyopita, unajua Watanzania walihama kwenye timu zetu hizi za nchini na kuhamia timu za Liverpool na Manchester. Mimi na picha moja, siku moja nitawaonyesha. Kulikuwa na mechi ya Liverpool na kulikuwa na mechi ya Simba. Kuna watu wanaona Liverpool ni watu 200, Simba kuna watu 6. Fast forward miaka 4, yani tuongelee Champions League ya mwaka juzi, unaona sasa watu 500 wanaona Simba, huku Liverpool inacheza watu 10 au 15. Kwa hivyo kwanza tumepoteza washabiki. Tukisema decade ni karne, karne nzima washabiki tumewapoteza. Washabiki wameanza kushangilia Barcelona au Arsenal.
Mimi ndio maana juzi Arsenal wamekuja hapa wamenipa jezi. Mimi naipenda Arsenal, lakini kuna mahusiano gani kati yangu mimi na Arsenal? Mimi Mtanzania, napenda timu yangu ya Tanzania. Kwa hivyo nimeleta mwamko. Ukiona nilikuwa naongea na Ama Ahmad, chairman wa CAF, amesema kwamba kati ya Champions League games Simba imeongoza kujaza uwanja. Leo watu wamekuwa na imani. Kwa hivyo niwashukuru sana washabiki wa Simba kwamba wamekuwa na imani kwanza na viongozi wao, lakini pia wamekuwa na imani na wachezaji na kujitokeza. Unajua mimi Simba ikishindwa mimi inaniuma sana. Kwa nini inaniuma? Unajua siku moja mimi nilikuwa natembea barabarani, nilikuwa naenda kwenye ofisi ya serikali. Kuna mzee mmoja ambaye ni askari kwenye ofisi ya kiserikali pale, alikuwa na bunduki, amekuja moja kwa moja amenikumbatia. Amenikumbatia. Sasa walinzi wangu wamestuka pale kidogo. Nikamwambia mwacheni, mwacheni. Ameniambia Mohamed, kesho ni Simba Day. Ameniambia mimi mshahara wangu 125,000. Amesema nimenunua jezi 15,000, nimenunua tiketi ya mzunguko 5,000, nachukua 5,000 nauli ya kuenda na kurudi, na 5,000 au 10,000 ya kukesha siku nzima na kula. Sasa leo unafikiria mtu anatumia asilimia 20, 25 ya mshahara wake wa mwezi kwa ajili ya Simba. Ndio maana nawaambiaga wachezaji kwamba jamani, msisahau thamani ya nembo na jezi ya Simba Sports Club, kwamba kuna watu maskini ambao wanatumia pesa zao kuja kuwashangilieni nyinyi, alafu nyinyi msifanye masihara. Kwa hivyo ni washukuru washabiki. Yani na tunakuja kwenye Simba Day na sisi tuta launch Sevi Foundation ambayo inaitwa Mo Simba Foundation. Wapi sisi tunataka kurudisha, kuleta maendeleo kwenye jamii, iwe kwenye afya, iwe kwenye maji, iwe kwenye nini, elimu. Kwa hivyo tunataka na hiyo foundation, hela haitatoka Simba, hela itatoka kwa Mo, lakini itakuwa ndani ya nembo ya Mo Simba Foundation. Kwa hivyo hiyo pia tutaizindua, na hiyo nataka wachezaji wa Simba na washabiki wa Simba nchi nzima tuhusike kusaidia jamii. Tumejaribu kubadilisha mfumo na baadaye ndio tumekuja na kocha huyu mwingine ambaye sawa ameshinda hizo mataji, lakini yeye anajua ndoto yetu sisi Simba ni nini, na mimi I believe it is possible. Unajua lazima, unajua nini, unajua mara nyingine kwenye mtandao nasema kwamba juzi nimeenda kwenye ofisi ya Simba nasema bana, sawa mataji haya mengi, lakini bado kuna taji moja ambayo tunahitaji ya Champions League. Mwingine anasema Mo, wewe kana ndoto zako. Sawa, lakini kuwa na ndoto ni kitu kibaya?
Na ili uwe na malengo lazima uwe na ndoto.
Lazima. You have to have a dream.
Yeah.
Umesikia? Na sisi lazima ukiwa inaanza mradi, unajua ukiwa na ndoto sasa unaanza kubadilisha hiyo ndoto kuwa reality.
Yeah.
Ndio unawekeza, unakuwa na malengo, unakuwa na shabaha. Hauwezi kupiga risasi hauna shabaha. Na kwa hivyo sisi shabaha yetu ni kucompete, kwanza kufika kwenye Champions League group stages. Baada ya hapo tutajuana mbele kwa mbele nini kitachotokea, na tumejipanga. Mungu atutangulie. Mimi nawaomba washabiki wa Simba kwamba tuonyeshe wenzetu wanasema ni timu ya wananchi. Mimi pia nawapongeza, wameanzisha, unajua hii process ya wiki ya wananchi na kadhalika na kadhalika, na kuiga sio kitu kibaya.
Yes.
Unajua kama unaiga jambo nzuri ambayo ni nzuri kwa ajili ya klabu yako na kwa ajili ya jamii, kuna kibaya?
Wanasema kizuri huigwa.
Sahihi. Kwa hivyo hiyo hatuna shida kabisa, na sisi tunataka Yanga imara. Kwa nini Yanga ikiwa imara Na sisi tutakuwa imara na sisi tutaweza ushindani.
Ushindani unaongezeka.
Na hii tunasema maana sio uadui. Sawa, tunapiga kelele hapa na pale, tunataniana, ndio mpira, lakini sio uadui, umeelewa? Kwa hivyo mimi nawapongeza wenzangu, na nikiona wamesajili wachezaji wazuri, mimi naona vizuri kwamba na sisi, kwa nini wewe usipopata competition ndani ya nchi alafu unaenda hatua kubwa, another level kwenye Champions League, unaenda kukutana na magiants, si bora ukipata ushindani hapa ndani inakuprepare ukienda huko nje unaweza kushindana vizuri zaidi. Kwa hivyo kwangu mimi naona nawapongeza sana, lakini pia nawapongeza Azam Media. Unajua Azam Media wamefanya kazi kubwa sana na sisi inatusaidia sana sisi kama Simba. Kwa nini sisi tunataka haki? Mara nyingi sana unajua mnafanya ufafanuzi kwamba bana mpira umekuwa hivi, hii mpira labda ilikuwa offside, hiyo sio offside. Sawa, kunakuwa na human errors ambazo zinafanyika. Mara nyingine unapewa, mara nyingine haupewi, inatokea. Lakini mi naona kwamba jambo ambalo Azam Media imefanya kwenye mpira ni kubwa sana, na ni jambo ambalo litaingia kwenye historia ya mpira Tanzania. Kwa hiyo nawapongeza sana Azam Media, nawapongeza sana. Kwa hivyo mimi naomba sana washabiki kwamba hii Simba Day ya Jumamosi itakuwa hatari. Sisi tulikuwa huwa tunapenda sana kuita klabu kubwa ili tuje tushindane nao hapa. Tuliwaita Asante Kotoko na kadhalika na kadhalika. Na mwaka huu fikra yetu ilikuwa hata kuleta timu ya Europe kutoka Norway mfano, lakini tatizo hii issue ya corona imetokea na watu hawezi kusafiri na connectivity na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tumepata timu ya Burundi, angalau timu ya nje tushindane nao, lakini Simba Day ni bonanza. Kuna surprise kubwa sana siku hiyo. Mimi niwaambie kwa nini tukisema kwamba tunaweka viwanja viwili, maanake mjue kwamba kuna bomu kubwa ambayo tuache kuwatambulisha wachezaji na tuache jezi na uzi huo, lakini kutakuwa na surprise kubwa zaidi kuliko hiyo. Kwa hiyo naomba sana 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 tuonyeshe na sisi ni timu ya watu. Unajua wanasema, unajua wenzetu ya wananchi sawa, lakini na sisi tuna watu. Simba ina watu. Ukiona kwenye takwimu na mnaona kwenye hizi derby za Simba na Yanga, unaona hatuko 50-50. Utaona nyekundu na nyeupe iko zaidi. Na hiyo inaonekana, umeelewa? Kwa hivyo sasa tuwaonyeshe Watanzania kwamba jamani, Simba Azam TV itaonyesha live, lakini mje uwanjani, wale ambao mko mkoani, Azam TV ipo, ni partners wetu, ni sponsors wetu, basi mwashe hizo mitambo muone, tushangilie, na Mungu akinijalia na mimi nitakuwepo.
Inshallah.
Kwa hivyo kwa heshima kubwa na taadhima, naomba washabiki wa Simba tena mwai kununua hizi tickets. Kwa nini isifike pahali, unajua mimi sipendi, unajua mtu anaanza kununua tiketi ya shilingi 7,000 alafu anaanza kuuza kwa 10,000 ya nini? Unapoteza 3,000. Si unakuwa unapata kinywaji chako pale nini, unapata starehe na kadhalika. Kwa hivyo harakisheni kununua hizi tickets nyinyi, kwani kutakuwa na burudani kubwa sana. Kama mmemsikia nani Haji, kutakuwa na Diamond atakuwepo.
Haji leo. Naam.
Sasa leo unajua mtu kama Diamond mnajua thamani yake, sio? Sasa leo anashuka pale kwa ajili ya Simba, na yeye mwenyewe Simba mwenzangu, umesikia? Kwa hiyo itakuwa Simba kwa Simba wanakutana. Kwa hivyo nawakaribisha sana, nawakaribisha sana. Lakini vision ya kwenda mbele ni unajua sasa hivi pia tunaenda na teknolojia. Unajua sasa hivi mfano mimi nimeinvest kwenye hizi GPS system. Unajua kwa nini lazima sisi tu monitor kimtandao na kistatistics. Statistics tunasemaje kwenye takwimu?
Takwimu.
Kwamba takwimu heartbeat rate ya mchezaji, anavyojituma kwenye mazoezi, anavyolala, yote iko computerized. Kwa hivyo tumeleta GPS system tayari, tumeshanunua, nimeagiza.
Tayari. Kwa hivyo na hiyo inashushwa haraka sana ili tujitayarishe. Hii yote ni kujitayarisha kwenye Champions League hiyo, ili tuwe na wachezaji tuwajue wale ambao wanakuwa lazy, wanakuwa wavivu na wale wanajituma, tujue yote na tutajua. Kwa nini sisi hatuna masiara, hatuna masiara kwenye Simba. Sisi hatutaki masiara. Ukitaka kufanya masiara nenda kafanye pengine. Kwetu sisi tuko serious, tumewekeza pesa na sisi tunataka tuwafurahishe washabiki wetu. Kwa hivyo mtu yoyote, mchezaji yoyote ambaye hana discipline, mi siwezi ku tolerate. Na hata mkiona mimi Morrison nimekuja ku ibada saga yote, unajua Simba kubwa, wanasajili huku wanasajili huku na kadhalika na kadhalika, lakini mimi juzi tu kwenye Instagram ndio nimemfollow, na jambo la kwanza nimemwambia kwamba brother, discipline, na nimemwambia kwamba andika kwenye ukurasa wako kwamba utakuwa discipline, na ameandika kwamba atakuwa discipline. Kwa hivyo nimesema kwamba hapa hakuna mchezaji ambaye ni mkubwa kuliko club, umeelewa? Na hata Mo sio mkubwa kuliko Simba, umesikia? Mo yupo leo, atakufa kesho, Simba itaendelea. Kwa hivyo tunaweka mkakati, mfumo au tunajenga msingi wa discipline. Hiyo ndio muhimu sana. Lakini la pili, mimi shabaha yangu kila siku nilikuwa nasemaga, unajua wenzetu Azam wana uwanja wao, lakini sisi tulikuwa tunafanya mazoezi, hatuna uwanja, mara hapa mara pale mara Gymkhana. Kwa hivyo tumejenga viwanja viwili sawa, lakini pia sasa tutajenga hostel, tunataka kujenga hostel, wachezaji wawe comfortable, wawe na swimming pool, wawe na gymnasium, wawe na recovery center. Unajua recovery, mchezaji akishacheza lazima apate recovery. Yani sasa recovery, unajua sisi bado tuko very old fashioned, yani tunafanya vitu ambavyo wenzetu wazungu walikuwa wanafanya miaka 10 iliyopita. Unamweka recovery kwenye barafu. Sasa dadangu, mshaingia mshajiweka kwenye barafu hata dakika 2 ni hatari. Sasa hivi kuna chombo ina degrees minus 120 degrees. Unamweka mchezaji pale shingo juu, lakini anaingia anavaa soksi, anavaa gloves, umesikia? Alafu anakaa mle sekunde 60.
Dakika moja.
Akitoka, na mimi nafanya, kwa nini mimi nakimbia kila siku, yani kwa wiki nakimbia kilomita 50. Kwa hiyo nikikimbia alafu nafanya weights, yani nabeba vyuma. Kwa hivyo na mimi pia misuli zangu zinachoka. Kwa hivyo naenda nikiingia kwenye hiyo chombo nikitoka, yani niko brand new, yani naonekana. Lakini pia tuwe na system ya massaging. Kwa nini misuli pia inahitaji kupata relaxation, lakini pia wachezaji wawe kwenye mazingira, wawe free, whether it is a PlayStation, whether it is a pool table, whether it is table tennis, yani ku refresh mind, lakini wawe kwenye mazingira.
Refresh mind.
Kwa hivyo tuna plan hiyo ya kujenga hiyo kambi yetu wenyewe, wachezaji wakae pale asubuhi wanaamka, alafu tutakuwa na nutritionist kwamba chakula ambacho unakula yani inakuwa ni very consistent. Unajua kwa nini mara nyingi unaweza kufikiria kwamba wenzetu wanatuzidi, lakini wanatuzidi kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo ukijumlisha ndio unapata result. Umeona? Kwa hivyo na sisi tunajua lazima tutafute mtu ambaye ni mental psychologist. Unajua pia leo mchezaji asipocheza mechi tatu mechi nne aanza kukata tamaa mfano. Na kuna wachezaji wazuri, umesikia? Na kuna wachezaji wazuri sana. Mimi mfano najaribu sana kama mchezaji kama Ajib kumwambia kwamba you are very talented, kwa hivyo usikate tamaa, upambane, upambane. Kama mfano Kokolanya, naambia pambana, unajua, lakini usikate tamaa. Unajua ukishaanza kukata tamaa ndio sasa ndio unadorora moja kwa moja. Kwa hivyo mental strength, mental psychology ni muhimu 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 sana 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 kwa ajili ya Simba. Kwa hivyo hiyo pia, lakini na youth development Ni muhimu. Youth development na scouting, tuwe na 12 and under, 14 and under, 16 and under, 18 and under. Huku bado tunaendelea kuwekeza kwenye Simba Queens pia. Kwa nini nimefanya nao mkutano Simba Queens? Tunaboresha timu, lakini pia sasa hivi kutakuwa na Champions League ya wanawake. Kwa hivyo tunataka sisi pia tufanye vizuri kwenye hiyo idara, na tunawatafutia partnerships na timu za nje za Europe kama wale Wajerumani na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo in general tuna blueprint yetu ya short term, ya medium term na long term vision ya club ya Simba Sports Club. Kwa hivyo naomba tu washabiki kwamba unajua nini, mara nyingine mpira ni katili. Inaweza kutokea mambo mabaya, lakini unajua na mimi inaniuma. Unajua mimi nakumbuka siku tumetolewa na UD Songo, sio kama tumefungwa, lakini tumefungwa.
Yeah.
Mimi nimetoa machozi, nimelia. Na mimi nimeniuma. Kwa nini sisi tuna fight kupata ubingwa kwa ajili ya nini? Yaani msimu mzima wewe una fight kwa ajili ya nini?
Ili uweze kushiriki Champions League.
Kwa ajili ya Champions League. Na ndoto yetu ni Champions League. Kwa hiyo lazima wachezaji wote wajue hilo. Huku unapambana kuendelea kutetea taji, lakini ujue huku unapambana kwa ajili ya Champions League. Kwa hiyo mimi naona mimi ni washukuru tena Azam TV kwa ushirikiano wenu na kwa kazi nzuri mmefanya. Tutakutana siku ya Simba Day, na naomba tena mara mwisho wana Simba mjitokeze, tuonyeshe nchi kwamba jama hiyo tarehe 22 basi kama ni Dar es Salaam, kama ni Tanzania nzima, basi iwe nyekundu na nyeupe. Lakini vision yetu, yani shabaha yetu kwamba angalau Simba Day ichezwe kwenye mikoa mitatu kuanzia, kwamba tuanze tufanye isiwe wiki moja, lakini iwe wiki mbili kabla. Kwa hivyo pre-season tuwahi kuanza pre-season, alafu labda tucheze Dar es Salaam, tucheze Mwanza, tucheze Arusha, iwe Simba Day, na tualike timu tofauti tofauti. Alafu taratibu taratibu tubadilishe tuende mikoani pia. Kwa nini pia ukiona mechi zote tukienda sisi mikoani, 90% ya washabiki ni Simba. Yaani kwetu ni home away, lakini it's away, lakini it's home. Unajua? Kwa hivyo hauwezi hata kusema ni away, na lazima pia ni jukumu letu na ni responsibility yetu kupeleka burudani kwa hawa wana Simba wote nchi nzima.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ipo ndani ya short term plan yetu. Simba oye, nguvu moja. Tutakutana kwa Mkapa tarehe 22, Simba Day, wiki ya mabingwa.
Hakika najua kiu yako walau wewe mwana Simba, mwanachama na shabiki utakuwa umefurahishwa na mengi ambayo ameyaeleza. Basi kubwa zaidi ni kufika uwanjani Agasti 22 ili kuweza kutimiza kile ambacho mwenyekiti ametuambia. Ni mengi anayafanya. Wewe kama Simba sasa hivi kila mtu anavaa nyekundu na nyeupe, ni kwa sababu ya uwekezaji. Kila siku nyavu zinatikisika. Basi unga mkono ili lengo lao liweze kutimia wana Simba. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, langu jina Sports Lady Timzo.